We are going to close the border together.
Tunaenda kuvuka mwaka kwa pamoja.
So tutakuwa Kibaha, the place I spend my time to talk to God if I have a serious issues.
Tutakuwa Kibaha, mahali ambapo natumia muda wangu kuongea na Mungu nikiwa na jambo la kumaanisha.
God is inviting you there.
Mungu anakualika kule.
We cross border together with a prophet.
Tutavuka mwaka pamoja na nabii.
So God is inviting you there
Kwa Mungu anakualika kule
so that we must cross over together.
ili tuweze kuvuka mwaka kwa pamoja.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Baada ya kuvuka mwaka, we have the breakfast there.
Tutakuwa na kifungua kinywa kule.
Praise God. Tutavuka mwaka sikisha pia asubuhi, ndio hivyo. You should not need to worry. God is our provide.
Usiwe na hofu, Mungu wetu ni mtoaji.
Praise God. Hallelujah. Remember, overnight there, Kibaha.
Kumbuka mkesha kule Kibaha.
Remember, overnight there, Kibaha.
Kumbuka mkesha kule Kibaha.
I repeat again.
Narudia tena.
Remember, overnight there, Kibaha.
Kumbuka mkesha kule Kibaha.
I repeat again.
Narudia tena.
I invite you with love.
Nakualika kwa upendo.
I invite you with love.
Nakualika kwa upendo.
I invite you with love.
Nakualika kwa upendo.
God will take care of you.
Mungu atakuhifadhi.
God will take care of you.
Mungu atakujali.
God will take care of you.
Mungu atakutunza.
We don't need anything.
Hatuhitaji chochote, lakini tunachohitaji ni wewe kukubali mwaliko wa Mungu.
But what we need, it is you to accept God's invitation. There is a reason when God is inviting you.
Kuna sababu kwa nini Mungu anakualika.
Praise God.
Mungu asifiwe.
We are supposed to be here.
Tulitakiwa tuwe hapa, lakini Mungu akasema hapana.
But God said no. There in the mountain.
Kule mlimani, kule mlimani,
There in the mountain. The place we used to talk together.
mahali ambapo natumia kuongea na wewe pamoja.
Invite them.
Waalike.
Your mind, their mind.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.